Watu wanatakiwa wajiweke karibu na Allah kwa leo kwa ajili ya kwenda kuchinja. Wabadhili lmali taatan lillah, na kuitoa mali kwa ajili ya Allah jalla fiula. Ukitoka hapa shekhe, wende ukachinje. Kuna watu wana uwezo wa kuchinja lakini ni mabakhili, wanajifanyia ubakhili kwenye nafsi zao mpaka familia zao. Jitu nyumbani lina uwezo shekhe, ukienda pale kwake kwenye akiba yake ana 100,000 shekhe ya Kenya hii, 100,000 si ya Tanzania, ya Kenya shekhe. Mbuzi shingapi wapenzi katika imani? Ukimpata mbuzi ambaye kwamba ni wa rahisi ni 6,000, 7,000, 8, 9, 10 mpaka 15, yategemea na ukubwa wa mbuzi ambaye unayefanya nini, unayemtaka. Sasa kile kiasi cha fedha ambacho Allah jalla fi ula amekujalia, usingojee magari ya nyama za mbuzi uletewe msaada. Maana kuna watu wamezoea kazi yao wao ni kuficha fedha zao, wanasubiri zile mbuzi za misaada ziletwe misikitini. Shekhe aje apewe kijinyama robo, kijinyama nusu, alafu akae pembeni aanze kumsengenya mpaka imamu, amsengenye mpaka yule alompa ile nyama. Yani shekhe, kama ni yeye engepewa hii nyama engeshukuru kweli ama engekufuru shekhe? Kwani ndugu yangu, ile pesa waiwekea nini kule nyumbani? Wakati wowote waweza kufa ukaondoka duniani. Chukua pesa yako kanunue mbuzi hata huyu mmoja, mchinje, mkate katikati, ubavu peana kwa majirani zako, marafiki zako, ubavu kula wewe na familia yako na wale jamaa zako wa karibu. Siku si imefanya nini? Imepita. Lakini leo wewe umezoea kukaa tu, kwa sababu ni kama kipa, ngoja upigiwe nini? Upigiwe mpira, udake, habari imeisha. Hii bure ya ua, utakwenda utaijutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Allah hapati hizo nyama zenu mkichinja wale wanyama, wala hapati damu za wanyama wenu pindi mnapowachinja. Sio kwamba ukichinja eti unampa Allah nyama. Ukichinja ile damu eti unampa Allah. Hapana. Kitu gani Allah anachokipata? Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anapata ule ucha Mungu kutoka kwenu. Wakati ule unachinja ule mnyama ni amri ya nani? Allah. Ina maana kutekeleza amri ya Allah ni ucha nini? Ucha Mungu. Allah kile ndo anachokitaka utekeleze maamrisho yake. Kaangalie Suratul Haji aya nambari 37. Wa dhabhu ludhiyati afdalu, na kuchinja yule mnyama kwa ajili ya siku hii ya Idi ni bora zaidi minatasadduki bithamaniha, kuliko kwenda kutoa thamani ya kichinjo kile. Vipi maana yake? Mfano, kuna wale ambao ni mabwenyenye, wao hawataki kupata shida. Mashallah, ana pesa shekhe, sio? Lakini anasema mi tena niende kichinjioni kule slota kwa ajili ya kwenda kutafuta mbuzi, ng'ombe au ngamia, alafu tena nije nichinje nipate dhiki na masimango ya watu. Bora hii pesa tu ambayo nikanunulie ng'ombe au mbuzi nitoe nini? Sadaka. Wallahi, kuchinja kwako ni bora kuliko ile pesa ambayo kwamba utaitoa kwa ajili ya sadaka. Kanunue wanyama uchinje, usitoe ile pesa kama sadaka. Lianna dhabha, kwa sababu unapochinja, wa iraqata dami, na kumwaga damu, ibadatun, ni ibada, tadullu ala ta'dhimi llahi jalla wa ala. Moja kwa moja hii inakuonyesha unamtukuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala.